Katika albamu mpya kabisa inayoenda kwa jina la Reborn Experience. My brother, bye.
Salama, habari?
Safi kabisa. Hongera kwanza kwa albamu nzuri ambayo umetuletea.
Asante, nashukuru sana.
Okay, sawa. Kwa mtu ambaye anajiuliza why imeitwa Reborn Experience, kwa mtu ambaye anajiuliza hiyo nini na maana yake labda nyuma ya pazia.
Reborn, tafsiri ya reborn nafikiri ni neno la Kiingereza, lakini reborn maana yake ni kuzaliwa, upya. Kwa hiyo Reborn Experience ni album ambayo imebeba theme ya kuzaliwa upya. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kusikiliza au kustream album, utagundua ya kwamba kile ambacho kimebeba title ya album, ukisikiliza nyimbo zote una uwezo wa kupata picha ya kwamba okay, huyu ninayemsikiliza sahihi na yule ambaye nimemzoea ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo unaweza kugundua kabisa okay, huyu ni mtu mpya. Yeah, ndio Reborn Experience.
Sawa. Goodluck wa zamani na Goodluck huyu mpya ana tofauti gani?
Huyu wa sasa hivi bwana ana akili nyingi. Ana akili nyingi. Pili, amekuwa ameongezeka kimo na hekima. Alafu huyu wa sasa hivi bwana anamjua sana Mungu kuliko alivyokuwa anamjua. Yes, anamjua Mungu kuliko alivyokuwa anamjua. Of course watu wote wanamjua Mungu, lakini tunatofautiana kiwango. Huyu wa sasa hivi anamjua Mungu kuliko alivyokuwa anamjua. Na sisemi nimemjua kwa kiwango ambacho kimetosha, natamani kumjua zaidi. Na naamini ni jambo ambalo kila mtu, hata hao ambao wameshikilia kamera zao hapa na microphone, wanahitaji kulipata. Yeah.
Okay, kwenye albamu yako nimeona kuna nyimbo 10, right? Sijaona msanii mwingine akishirikishwa. Kwamba unajiamini ni mtu wa jeshi la mtu mmoja.
Hapo haya mambo ya huduma hayana mambo ya jeshi la mtu mmoja. Hayana, yani hiyo ni maneno ya mtaani tu, jeshi la mtu mmoja sio kazi zetu, lakini ni kitu ambacho kilifanyika hivyo na kiko hivyo, na sio kwamba eti oh, sitaki kushirikisha wengine. Ziko kazi nyingi tu ambazo hazijatoka na nimeshirikisha wengine wengi, zitatoka na zitasikika. Yeah.
Umetuambia Reborn kwamba Goodluck huyu sasa hivi anamjua zaidi Mungu, tofauti na hata alivyokuwa anamjua mwanzoni.
Yeah. Yeah.
Watu walikuja na comments za tofauti sana baada ya kuona ulivyochoma lile gari.
Yeah.
Labda hasa kitu ambacho kilichokuwepo nyuma ya panzia Goodluck yule wa zamani, kuna vitu gani ambavyo alikuwa anavipitia ambavyo mpaka vimemfanya sasa azaliwe upya, na hata baadhi ya vitu tuliweza kuona umeteketeza lile gari ambalo ulipewa na mchungaji Joe Devi. Hasa Goodluck wa zamani kulikuwa kuna vitu gani ambavyo alikuwa anavipitia?
Hata akiviongelea vimsaidii mtu yoyote anayemsikia.
Huenda ikawa ushuhuda watu wakajifunza.
Umesikia? Shuhuda kanisani, sio mtandaoni.
Lakini kuna ambao hawapati nafasi ya kuja pengine kanisani kwa kuna kuabudia.
Naomba wapate nafasi waje kanisani.
Ndio.
Yes.
Una ukaribu gani sasa hivi na mchungaji Joe Devi?
Kwa nini? Kwa nini usimuulize yeye ana ukaribu gani na mimi?
Huenda tujapata nafasi leo, tumepata nafasi ya Goodluck.
Tafuta nafasi.
Lakini wewe uko hapa leo.
Tafuta nafasi. Tafuta nafasi.
Lakini mko sawa, mnaongea nini mambo mengine?
Tafuta nafasi.
Okay, pengine kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba kipindi unachoma ile gari, pengine ulimtafuta kumpa taarifa, bwana, kuna jambo fulani hivi, maana nikusikia unasema la kiroho nalifanya, kwa hiyo usijisikie vibaya.
Yeah. Swala binafsi hilo sasa linabaki kuwa kati ya mimi na nilichokifanya, si ndio? Binafsi.
Sawa, tutarajie nini sasa baada ya hii hapa Reborn ambayo ni albamu ambayo umetutolea sasa hivi?
Hapo sasa kwenye kutarajia hapo. Nafikiri tukae karibu na akaunti zetu. Instagram natumia @GoodluckGosbert. Reborn Experience ni album ambayo ina jumla ya nyimbo 10, imetengenezwa Asante Music. Producer anaitwa Wulan Tag. Unaweza kumfuatilia Instagram namna hiyo. Subscribe YouTube channel pale Gozbert Ministries. Yeah, tuna kituo kinaitwa Asante Youth Ministries, ni cha kusaidia watoto. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anafikiri ndani ya moyo wake angeweza kusimama na sisi ili kugusa maisha ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, basi awasiliane na sisi kupitia mitandao niliyoitaja. Amen.
Sawa, ukienda kusikiliza list ya nyimbo ambazo zipo kwenye album, kuna wimbo Narudisha Sifa. Nadhani ni moja kati ya wimbo ambao numbers zinazungumza vizuri sana, kwa maana umekuwa na viewers pamoja na comments nyingi sana. Inawezekana ni kwa namna ambavyo pengine uandishi upo au nyimbo inazungumza, lakini Narudisha Sifa. Goodluck Gozbert kwenye kurudisha sifa. Sifa zako unazirudishaje? Labda pengine kwa yale ambayo umeyapitia kwenye maisha.
Kila mwanadamu ana kila sababu ya kumshukuru Mungu. Sawa? Kuna mtu anatamani hata angepata nafasi ambayo wewe umeipata, lakini hajaipata. Kuna mtu anatamani angekuwa basi hata anaweza kuvaa nguo yeye mwenyewe, lakini hana uwezo tena wa kufanya hivyo. Kuna mtu ambaye kila chakula anachokula, nyie hamjakutana na watu wenye matatizo nyie. Kila chakula anachokula hakikai tumboni. Sasa nashauri watu mara moja moja tu, pata nafasi, pita tu hospitali, usiende kutibiwa. Wewe si ukiwa mzima, unajua ukienda pale kwanza focus inakuwa kwako. Ukienda hospitali ukiwa unaumwa, focus inakuwa kwako. Dokta, nitibu, nisaidie. Yani wewe ndo unakuwa focus iko kwako, upone wewe uondoke. Sasa jaribu siku moja, tembelea hospitali. Ukifika, anza tu kuangalia situation za watu. Utapata kila sababu ya kumshukuru Mungu, ikiwa mpaka sasa una sababu. Wengi mlio hapa, kinachowapa kula ni macho, masikio na kinywa, si ndio? Yes, macho, masikio na kinywa. Hao walioshika kamera wasipoona hawana kazi. Nyie mlioshika microphone mnanioji, msipozungumza hamna kazi. Lakini leo mlipoamka, wachache sana wametumia hata dakika 5 kusema Mungu na kushukuru kwa sababu umenipa sauti ambayo Mungu ndio inanipa kuishi. Mungu nakushukuru kwa sababu umenipa macho ambayo ndio inanipa kuishi. You can spend, unaweza kutumia masaa mawili TikTok au Instagram una scroll. Sio, umenielewa? Lakini huwezi kutumia dakika 5 kumshukuru Mungu. Ukimshukuru namshukuru kishikaji. Bado unaweza kuniuliza kwa nini namshukuru Mungu, kwa nini namrudishia sifa? Ai, my friend.
Sawa, Goodluck, inasemekana sasa hivi usimamizi wako au management yako ambayo ulikuwa unafanya nao kazi before umebadilisha, sasa hivi upo kwenye management nyingine mpya.
Yeah.
Mpaka ikapelekea baadhi ya comment mitandaoni, Goodluck sasa hivi kama amepotea, hata show zake unaona vitu kama hivyo.
Dakika 10 zimeisha au bado?
Tatizo ni nini labda ambalo lilikuwa imekufanya ukaacha kufanya kazi na management ile ya nyuma labda?
Ah, kukuwa na tatizo, mkataba uliisha.
Okay, Goodluck. Kuna hili hapa.
Yeah.
Waimbaji wa gospel mnafanya vizuri sana sasa hivi, lakini kumekuwa na komenti nyingi sana juu yenu.
Yeah. Yeah.
Moja kati ya clip ambayo nimekutana nayo juzi ni ya Joel Lwaga akiwa analalamika kwamba walokole wamezidi kupangia waimbaji wa Injili masharti kwamba inatakiwa waimbe hivi.
Yeah.
Kwako wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mwanzoni ulitoaga wimbo ule nafikiri wa Sina Ubaya, nibadilisha, yes, watu wakawa na comment kwamba mbona kama staili za dunia na vitu kama hivyo.
Nibadilishe unaitwa. Yeah.
Unafikiri ni kweli walokole wanawapangia sana maisha ya waimbaji wa Injili?
Anyways, kwa upande wangu walokole wanatakiwa kutupangia maisha. Kwa upande wangu walokole wanatakiwa kutupangia maisha, walokole wanatakiwa kutusema, walokole wanatakiwa kutufanyia chochote kile ambacho wanajisikia ni sahihi kutufanyia. Si umenielewa? Ni haki yao. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumetumwa kwao. Si kama unanielewa? Sasa ile tu kwamba umetumwa kwa watu, huwezi kuwapangia wakupokeeje au wakufanye nini. Fanya kile ambacho Mungu amekutuma kukifanya, ukimaliza ondoka. In fact, Stefano alipigwa mawe kwa watu waliotumwa, walimpiga mawe. Yesu alimsulubisha kwa watu waliotumwa. Waliotumwa, ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza, anasema alikuja kwao, lakini walio wa kwake wakamkataa. So, yani ndio kazi yetu kuja kupigwa, kuchinjwa. That is our job and hatutakiwi kuwachukia hawa watu. We need to love them. Okay?
Kwa ambacho amekisema Joel Lwaga kufunguka kwa
Sijasikia amesema nini, lakini nimejibu kulingana na swali nililoulizwa. Yeah.
kumalizia, labda huenda tunaona njia za kuja kufungua kanisa kuwa mchungaji, ndugu yangu.
Utakuwa msharika wa kwanza. Yaani wewe na washirika wako mtakuwa washirika wa kwanza. Mungu awabariki sana. God.